Basi watu wa Mungu, ni wakati wa kusikiza neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula cha rohoni. Basi tuombe mahali ulipo, baba, mama. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Roho Mtakatifu shuku tuongoze. Mimi ni mwanadamu, siwezi bila wewe, lakini ukishuka kwangu mimi, ukashuka na kwa watoto wako, naamini kabisa kutakuwa na kitu ambacho kikubwa watakwenda kupokea katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya adui ishindwe, mapepo yashindwe, laana ishindwe, magonjwa yashindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali kila mmoja anapoenda kusikia hili neno, Baba apate ushindi, apate tumaini katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Haleluya. Basi ni wakati wa kusikiza neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema nachukia kuachana na mke wa ujana wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kichwa cha somo hicho tunajifunza katika Malaki sura ile ya 14 mpaka 16. Maandiko yanasema hivi, tusome mahali ulipo na Biblia yako, kamata Biblia yako basi tuweze kusoma neno la Mungu. Mungu atubariki, Mungu atupiganie. Lakini nyinyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa mshindi kati ya wewe na mke wa ujana wako, aliyekutenda mambo ya uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Mstari wa 16, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye afukizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wa Mungu, Mungu anachukia kuachana na mke wa ujanani. Mungu anachukia kuachana na mume wa ujanani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mnaanza maisha, mlianza sehemu mbaya sana. Hata leo akiangalia na mambo ambayo tunayatenda sivyo kabisa. Haleluya. Mungu anachukia. Sasa wawezekana uko mahali hapo umemwacha mke wako, umemwacha mume wako ambaye mlianza chini, mkatoka chini, mkaanza kupambana mpaka leo hii Mungu amewabariki. Mungu amewabariki, mna maisha mazuri, lakini ukatembea huko we mwanaume ukakutana na mwanamke mwingine, ukaona huyu wa ndani hafai, ukamwona hana akili, ukamwona hana thamani. Sasa Bwana asema hivi, achukia kuachana na mke wa ujana wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusije tukatenda mambo ya ajabu ajabu sana. Mungu anachukia kuachana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumeanza chini, eh? Wawezekana ulianza maisha hata ndoo yenyewe hamna, mnalala chini, lakini kupitia huyu mwanamke ulipewa mwanamke mwenye akili. Ndiyo maana yule mwanamke mwenye akili alikuwa ni mtu wa kukusapoti. Ulipewa mwanaume mwenye akili, alikuwa na akili za kukusapoti. Tufanye hivi, fanya hivi. Wewe unatoka unakuja na 100, na yeye anatoka nakuja na 100, inafika 200. Maisha yanaendelea mpaka hapo mlipo. Gari ulionalo, nyumba ulionayo ni ya mwanamke wa zamani. Sasa leo tunajichanganya, ndio maana tunaoa madhabahu za watu wasiotoboa. Haleluya. Umemwacha mke wa zamani, umemwacha mume wa zamani, umeenda kuolewa na mwanaume mwingine, umeenda kuoa mwanamke mwingine. Leo unatafuta, haufanikiwi. Leo unapambana, haufanikiwi.
Kwa sababu gani? Umechanganya madhabahu. Kuna madhabahu zingine za watu wasiofanikiwa, kuna madhabahu zingine za watu wasiosoma, kuna madhabahu zingine za umaskini. Baba amekufa hana nyumba, mama amekufa hana nyumba. Ndio maana leo mke ulionayo na unang'ang'ana naye, umeoa madhabahu ya mwanamke asiyekuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na yeye anaongea. Umeolewa na mwanaume asiyekuwa na hekima. Usherati ni wa kwake, yaani anathamini wanawake wa nje kuliko wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo mwanandoa, wanandoa wengi tunafanya mambo ya ajabu sana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni bora ukosee kujenga utabomoa kuliko kukosea kuoa ama kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa, haleluya watu wa Mungu. Kwa sababu gani? Wakati wa harusi watu nasema nitakupenda kwenye shida na raha, na wewe anasema nitakupenda kwenye shida na raha, lakini leo kwenye shida hatuvumiliani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaachana, tunafuata mambo ya kidunia, tunaona dunia hii tumeimaliza. Tambu unapoapa pale madhabahuni, malaika wa Mungu waga wanashuka, wanaangalia mambo ya wanandoa, wanathibitisha, wanapeleka ujumbe kwamba leo watu wako duniani wamekuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumeachana, watoto wamekuwa mitaani, watoto wanakula majararani, wanalala majararani kwa sababu baba yuko hivi, mama yuko hivi. Ni kwa sababu uvumilivu kwenye ndoa hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Inapaswa tuvumilie kwenye ndoa. Mama unaisikia neno hili, baba unaisikia neno hili. Usimwache mke wa ujanani na wewe usimwache mume wa ujanani. Leo mapepo yanatuzidi akili, meseji za kipepo zinaingia kwenye simu. Na wewe kwa sababu ndoa yako, hakuna kitu kibaya kama kuchunguzana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume akiacha hapo simu umeshapekua. Mwanamke akiacha hapo simu umeshapekua. Hiyo ndoa haitadumu. Kila mmoja ashike simu yake, aheshimu ndoa yake, kwa maana yako maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoa isipoheshimiwa maana yake nini? Simu umeacha hapo, huyu yuko kula naoga, wewe huko unachambua majina, unatafuta. Hujui wengine hapo mameseji mengine yanakosewa tu, yanaingia. Mwingine ni jirani kwa sababu ana namba yako, ana namba ya mume wako, ana namba ya mke wako, atataka kuwafarakanisha, atatuma meseji ya ajabu kwa sababu wewe una tabia ya kumchunguza mke wako, una tabia ya kumchunguza mume wako. Atalituma li message kubwa, babu kubwa, yani litandarua nafsi yako, uvumilivu wote, alafu mkishaachana yeye anapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja usichukue simu hata kama inaita. Ni bora tu kama yuko bafuni utamjulisha, simu yako niliona inaita, baba fulani, mama fulani, simu yako niliona inaita, basi. Lakini ukitaka kuishi kwenye ndoa, pendwa, kwenye ndoa kuna mambo matano: kuambizana kupo, kusikilizana kupo, kuelewana kupo, kukalishana kupo, kusameana kupo. Lakini kwenye ndoa kukikosa kuambizana, kusikilizana, kuelewana, kukalishana, kusameana, hiyo siyo ndoa. Ndoa ina mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa ngoja twende kwenye maandiko pia huku. Hosea sura ile ya pili. Hosea sura ile ya pili mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: naye atatafuta wapenzi wake lakini hatawapata. Atatafuta lakini hatawaona. Ndipo atakaposema, nitakwenda nimrudie mume wangu wa kwanza, kwa maana hali yangu ya zamani ilikuwa njema kuliko ya sasa. Haleluya. Mstari wa 8 hapo tukimalizana sema, maana hakujua ya kuwa mimi ndiye niliyempa agano na divai na mafuta na kumwongezea fedha na dhahabu alivyovitumikia kwa ajili ya Baali. Haya sasa, Hukujua kwamba yule mwanamke ameletwa mle ndani ni kusudi la Mungu. Hukujua mwanaume uliye naye ni kusudi la Mungu. Ulijua tu ni mpango wa wanadamu. Hii ndiyo maana leo tunayumba wanandoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wanandoa wengi heshima haiko. Mwanamke kupika piki. Leo ndoa nyingi wanapika wasichana wa kazi, mvulana wa kazi, afue, adeki, asafishe chumbani kwako na kulala wewe na mke wako na mume wako, angalie watoto, asafishe mazingira yote, msichana wa kazi. Ndiyo maana ndoa, mapepo ama shetani alitengeneza maajenti wasichana wa kazi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hilo ajenti linakuja linasafisha, linatandika kitanda, sio kwa wema. Kitanda mahali anapolala mke na mume kiheshimiwe. Chumba wanachorara mke na mume kiheshimiwe. Lakini leo tunaishi kwamba mwanamke ana amri sana, yaani mle ndani mwanamke ni wewe, unaongea, nikwambia wewe unifanye nini, wewe sijui ni nini, lakini utambue hivi, leo na kesho ukiondoka, mbingu kuipata ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tushuke, tunyenyekee. Mwanaume na wewe ushuke, unyenyekee. Ndoa iheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. La maandiko ni mengi sana, hatuwezi kuyamaliza, lakini utasoma Ezekieli sura ya 16 mstari wa 8. Maandiko anasema hivi, Ezekieli 16 mstari wa 8, maandiko anasema basi alipopita karibu nawe nikakutazama, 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 tazama.